Katika miradi yetu ya Kaliua tunahitaji wakandarasi wanaoingia mkataba na halmashauri wafanye kazi kwa viwango vinavyokubalika. Vinginevyo hatutakuwa wavumilivu kwa watu wenye tabia za namna hiyo. Kwenye mradi huu tumeona namna ya kuta zilivyojengwa, tukaona zina changamoto kwamba wakati wa ufyatuaji zilitumika vibao vya saizi tofauti tofauti, jambo ambalo limeonyesha linapelekea kuongeza gharama kubwa ya upigaji wa plasta. Kama eneo lilikuwa limekadiriwa kutumia mifuko 100, linakwenda kutumia zaidi ya mifuko 100. Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango imeelekeza katika miradi mingine tatizo hili lisijitokeze. Tuhakikishe kwamba injinia na wahandisi wote wanasimamia size za mbao zinazotegemea kutumika kwa ufyatuaji wa tofali. Lakini pia tumeona spidi ya mradi kwa kweli inakwenda vizuri, tukiachilia changamoto ambazo tumezielekeza. Nirudie tu kusisitiza kwamba wakandarasi wote wanaofanya kazi kwa maana ya mafundi wa maroko fundi wanaofanya kazi wafanye kazi kwa weledi na kwa ujuzi wao walionao. Lakini wataalamu wetu wasimamizi tuendelee kuwasisitiza hilo, msimamie. Kazi inayofanyika ni nzuri. Na tuambie tu Kaliua na wana Igagala, fedha hizi zimetokana na tozo. Tunaona Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyohangaika kupata fedha hizi. Wakati bunge limepitisha mpango wa tozo, kuna baadhi ya wananchi walilalamika sana, lakini leo tunaona matokeo mazuri, milioni 550 ambazo zinategemea kuhudumia Watanzania takriban 52,089 wanaoishi katika maeneo ya kata za tarafa ya Igagala. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza tu kwamba tushikamane wote, kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia tunaye Mheshimiwa mbunge. Muda mwingi Mheshimiwa mbunge amekuwa akituwakilisha kule bungeni. Tunavyoona miradi kuja hii ni pamoja na mchango.